Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kristo, Mungu abariki sana. Sema haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Naomba tulie kwenye ibada na Mungu atakutetea sana. Epukana na mambo kutoka toka nje, sio vizuri wakati wa neno. Zima microphone. Sema haleluya. Muumba wa mbingu na nchi akutetee katika jina la Yesu. Mungu ambaye hajawahi kufa akutetee katika jina la Yesu. Mungu wa baba yetu Yesu Kristo akutetee katika jina la Yesu. Ukisema amina ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Neema ya Bwana ikutetee kwa jina la Yesu Kristo. Nunua hii kidogo, sema amina. Unajua Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mkubwa sana. Mungu ana kiwango na viwango vyake havilinganishwi na watu. Viwango vyake ni vya milele. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Viwango vyake ni vya milele, sema amina. Yeye pekee ndo aliye na nguvu ya kuisha na kuua. Yeye pekee ndo ana nguvu ya kuongea kauli ya mwisho. Yeye pekee ndo ana nguvu ya kusema hapana na dunia ikatii. Yeye pekee ndo anaweza kusimamisha jua isitembee. Ukisema amina inakuwa hivyo. Sema amina vizuri itokee kama tunavyosema. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Nina furaha sana katika moyo wangu, lakini Mungu akutie nguvu. Sema haleluya. Nina furaha sana lakini Mungu akutie nguvu. Yule uliyemtuma anacheza barabarani. Sema haleluya vizuri barikiwe sana. Mungu akutie nguvu na Mungu akupe shauku ya kumtafuta. Mungu peke yake. Yaani watu wanaweza kupiga mawe. Na sasa Wafaransa wanasema c'est dans le malheur qu'on reconnaît les bons amis. Ni katika mapito au katika mateso ndipo unapomjua rafiki wa kweli. Full stop. Sema haleluya. Unajua watu sijui watu wakoje duniani. Watu inabidi waelewe kwamba maisha ndivyo yalivyo. Jambo likitokea kwenye maisha yako, don't panic. Unajua kwa nini tunaitwa mageneral? Kwa sababu tunajua marisasi mengine imepita mpaka hapa. Marisasi mengine imepita hapa. Yaani unafuata tu risasi inapita. Utaitwaje shujaa kama hujawahi kupambana? Mungu alimwambia Gideon, wewe ni shujaa. Mungu akutetee uwe shujaa. Usife vitani. Usife kwa maneno ya wachawi, ya watu wabaya. Yes. Usife kwa maneno ya wachawi. Bora ufe kwa miaka 80 kuliko kufa kwa sababu watu wamesema. Ndio maana sisi hatusemi kitu na hatutasema. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Lakini siku zinavyoenda zitaongea zenyewe. Hivi unajua si watu wanaongeaga, ni siku. Siku ndio zinaongea. Vita vikinuka kwenye maisha yako, kaa kimya. Siku zitaongea na watu watajua kweli. Basi Mungu akutetee. Mungu akutetee. Ombi langu ni Mungu akutetee. Ombi langu ni Mungu akupe furaha.
Ombi langu ni Mungu akupe moyo wa ujasiri. Ombi langu ni Mungu akutetee katika yote unayoyapitia. Sema haleluya vizuri watu sana. Ombi langu ni Mungu akupe neema ya kuwa hai wakati wamekuua. Amina, mbona mbili tu? Amina kinafiki? Ni ya kinafiki? Ni ya kweli? Hebu sema amina vizuri. Mungu akupe neema na Mungu akutetee. Credo, mimi nakupenda sana. Unajua nakuelewa. Jana nitakuelewa lakini leo nimekuelewa. Hebu lete nipe sadaka nimpe Credo. Ameamua kurudi kwa baba. Nipe sadaka nimpe. Nenda pale kwenye nani yangu pale. Ingia pale kwenye sabufa ile chini ya meza. Sema haleluya vizuri watu sana. Mungu akutetee. Usiyumbishe na makelele ya chura. Ni mabinti wazuri, njoni kwanza. Mabinti wazuri. Chukua mizigo yenu. Leo nataka nione mnavyosinzia, sababu nimetoka kwenye sherehe saa 10:30 asubuhi. Messi naenda kumsaidia, nafikiri hajaona pale. Kwenye meza kuna sabufa afu kuna box pale juu ya box. Leta yote, ni milioni 1, milioni 2. Haleluya. Sema amina vizuri watu sana. Nataka nimtie Credo moyo. Kwa sababu kama kuna mtu ambaye marisasi imemkosa kosa, na yeye ni mmoja wapo. Njoo uchukue sadaka. Mimi natoa tu sadaka. Hii sadaka, sikiliza nikwambie. Wewe ni mchungaji future mchungaji wangu. Hii sadaka naitoa kwako ili yanaendelea uyaombee. Ngoja tu niongeze. Mungu ameniambia niongeze. Nimeweka wapi tena? Ngoja niongeze sadaka. Hii ni alama ya kinabii nimefanya. Walio rohoni wataelewa ninachofanya. Wanaelewa kinachoendelea wataelewa ninachofanya. Hii ni sadaka. Shika hii. Shika hii. Hii 60,000 ni sadaka yangu. Neema ya Bwana juu yako. Neema ya Bwana ikutetee katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Muumba wa mbingu na nchi akutetee. Piga makofi, hapana kuangalia hela. Muumba wa mbingu na nchi akutetee katika jina la Yesu. Mfalme wa wafalme akutetee katika jina la Yesu. Sisi ni majenero. Pastor usilie. Omba. Mwambie Mungu mtetee Lutumba. Omba. Leticia omba. Benis omba. Sema haleluya vizuri watu sana. Muumba wa mbingu na nchi uko pamoja nasi. Leo ni siku ya furaha ambayo Mungu ametupa nafasi ya kutembelewa na mgeni. Kwa muda huu tutaenda kubarikiwa. Sema haleluya. Lakini kabla tujabarikiwa, nataka tuabudu tu dakika moja tu. Sema haleluya.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.